Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imetoa tuzo mbalimbali kwa walimu na shule zilizofanya vizuri katika mitihani ya darasa la saba mwaka jana. Mbali na shule hizo, Mwalimu Margaret Lubelege aliwezesha madarasa ya watoto watukutu walifaulu vizuri katika mitihani yao ya darasa la saba kwa kipindi alichokuwa akifundisha kabla ya kustaafu, pia amepewa tuzo. Akikabidhi tuzo hiyo, mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amesema wataendelea na mkakati wa kuwatunuku walimu na shule zinazofanya vizuri ili kuondokana na aibu ya manispaa hiyo kupata zero.
Mwaka jana tumesemana sana, tumeambiana sana, hatukulaumiana kwa sababu baada ya kusemana tulikaa tukatafuta utaratibu ulio mzuri wa kuhakikisha kwamba pale tulipokuwa na rangi nyekundu tunaondoka tunakwenda kwenye manjano. Ndugu zangu, lazima tukubali mahali tuwe tunaambiana, tunawajibishana na tunarekebishana ili tuweze kuweka mustakabali mzima wa wilaya yetu, taifa letu na nchi yetu mahali pazuri. Tusipofanya hivyo, hili jeshi tulilo nalo la watoto wetu ambao tunataka wawe na ufaulu, tunataka waende sekondari, tunataka waende kwenye vyuo vikuu, tunataka waingie katika nchi ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaisema, halitawezekana.
Ofisa elimu wa shule ya msingi manispaa ya Ilala Elizabeth Thomas amesema anaamini tuzo hizo zitasaidia kuongeza ufaulu.
Walimu hao walioko mbele yako wameweza kupandisha ufaulu na kutuondoa kwenye rangi nyekundu. Mwaka huu ambao tunapokea tuzo, hatukuwa na shule yenye rangi nyekundu hata mmoja. Katika shughuli hii tuzo zitatolewa katika makundi mbalimbali. Ziko shule 10 bora, ziko shule zilizopandisha ufaulu ukilinganisha na ufaulu wa mwaka 2016. Zipo kata zilizofanya vizuri kuliko kata nyingine. Lakini pia wako watu maalumu ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kuhakikisha kwamba matokeo yetu yanakuwa kama yalivyokuwa, na hivyo na wenyewe leo watapokea tuzo.
Baadhi ya walimu wakuu wa shule zilizofaulisha ikiwamo Lusasaro, Kiwalani na Fountain Gate Academy wamesema kujituma, mazingira mazuri ya kufundishia, nidhamu na motisha kwa walimu wao ni siri ya shule hizo kufaulisha.
Nipende kuambia hii ni kutokana na kujipanga vizuri kwa faculty ya walimu niliyo nayo, na kwamba kuna mipango mizuri ambayo tumeiweka mikakati kwa ajili ya kuinua kiwango cha elimu na taaluma. Walimu wangu wamejipanga vizuri kuanzia alfajiri hata kufikia saa ya jioni sana.
Tuna ushirikiano mkubwa, tunashirikiana vizuri wanafunzi pamoja walimu na wazazi, na ushirikiano mkubwa katika kuendeleza elimu. Nafikiri hayo ndio siri kubwa ya mafanikio. Tungependa shule nyingine nazo zifaulu kama sisi, kwa sababu tukipata wapinzani ndio tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Siri kubwa ya mafanikio katika ufaulu, japo wengi hawaamini, ni maombi. Shule yangu mara nyingi tukikutana tu asubuhi, lazima ukutane kwanza na walimu wangu tufanye morning pray. Baada ya hapo pia tunasali na watoto. Kitu kingine cha pili ambacho kimechangia ufaulu ni utoro. Huwa tunadhibiti utoro kwa kiasi kikubwa, hasa kwa madarasa hayo ya mtihani.
Lakini Mwalimu Lubelege aliyewafundisha watoto watukutu naye akaelezea haya baada ya kupewa tuzo.
Kuanzia mwaka 2003 nilichaguliwa katika kituo cha mahabusu ya watoto Upanga, kiko hapo opposite na Regency. Kwa hiyo kwa kweli kuna changamoto nyingi, lakini wale watoto ukijua kutumia saikolojia yako ya utu uzima unaenda nao vizuri tu, kwa sababu unakuta watoto wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuwa watundu, wavuta bangi. Kwa hiyo saikolojia ndio inatumika zaidi pale.
Shule 10 bora za serikali za manispaa hiyo zilizopewa tuzo ni Mtendeni, Zanaki, Kiwalani, Msimbazi Mseto, Diamond, Lumumba, Msimbazi, Mkoani na Maktaba.
Shule binafsi zilizofanya vizuri na kupewa tuzo ni Lusasaro, Fountain Gate, Tusiime, St. Joseph Millennium, Julius King, Montvale, Heritage na Green Hill. Tumaini Msowoya, MCL Digital, Dar es Salaam.